Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kwa mara ya kwanza Mange Kimambi ameweza kuvua wigi lake akiwa Marekani. Kwa mara ya kwanza Mange Kimambi kaweza kuvua wigi lake akiwa Marekani, na Mange Kimambi alisema yeye havuagi lile wigi lake kutokana na kwamba watu wengi wanajua ile ni nywele yake ambayo ni ya asili, lakini kumbe ni wigi. Sasa Mange Kimambi bwana rasmi kaweza kuvua wigi lake, na nimetoka kuletea pia story kwamba mume wake Mange Kimambi anautaka muonekano wa Mange Kimambi ambapo alikuwaga ni mnene mnene miaka 9, muonekano wa miaka 9 zilizopita. Unaona bwana. Sasa hapa Mange Kimambi amekuja na kuposti hiyo video
Enzo made us come back to the car.
Why?
Because he doesn't want us to see Logan.
Why does he want you to hang out with his friends?
Because he just doesn't want us to.
Why?
He's saying we're annoying. And he said Noah's a better brother than me.
Why? Huh?
He said Noah's a better brother than me.
Like he's a better brother?
Yeah.
Jeez. Yes, Kenzo. All right. Okay. Guys, it's Kenzo's birthday today, so he wanted, I don't know, inaitwa surf beach birthday party. Anyway, so ndo tuko beach hapo. Kenzo, all right, okay, so do we grab the... Hi, Logan! How are you? Are you guys ready to party? All right, okay, let's grab the stuff. Okay, let's grab everything we need. Okay. Hey, birthday boy. Kenzoki. Kiana. Kenzo. Happy birthday, baby.
Thank you.
Love you.
Yo, Kenzo.
alafu na kusema haya, new look hiyo, shemeji yenu kani challenge nitoe weaving anibaki na kipilipili changu. I'm not sure how long I will last. Akacheka kwamba bwana hajui atachukua muda gani kuvua wigi lake na kubaki na kipilipili chake. Anasema leo niko busy na surfing birthday party ya Kenzo. Anasema nimewaletea na surfing instructor kwa watoto wasiojua kusurf wajifunze. It's crazy how zamani wakati sina hela nilikuwa nahangaika kufanya mapati ya shof na kuangua bank account kufanya party ambayo wala mtoto afurahii ila nafurahia mimi. Ila siku hizi nipo na uwezo mkubwa, naacha watoto waandae party zao wenyewe wanazotaka. Anasema pati ambazo watoto wanataka na kufurahia hazikosti pesa kubwa, ni pati ambazo wazazi wanataka kuprove hazina kwamba hazikosti pesa kubwa. Ni pati ambazo wazazi wanataka kuprove kwa watu wana hela zinazokosti pesa nyingi, ila watoto hawafurahii kitu. Birthday party ya Kenzo ya mwaka mmoja nilifanyaga pale Hayat, manake kipindi yuko Tanzania. Anasema siku hizo anasema kipindi hicho inaitwa Kempinski. Anasema nilichukua hall nzima kufanya birthday ya mtoto wa mwaka mmoja. Nilihamia Marekani birthday ya tatu sijui ya nne. Anasema kwamba pia nilifanya kwenye 5 star hoteli na mahela kibao nilitoa. Mtoto akawa anatoa macho tu, ila mimi busy kuposti kwenye social media ili nionekane nina hela. Wapo, anasema hapo nimegombana na mume mpaka sielewi. Anasema kwamba sielewi, nataka birthday party kubwa ili ni show off. Anasema niseme mashauzi yanataka pesa. Anasema nyie, akaweka emoji za kucheka. So anasema kitu ambacho Yeye alikuwa na haribu pesa na mtoto hata furahii ni birthday za watoto wake. Alikuwa anaharibu pesa nyingi kweli kweli. Yakasa kwamba nimejifunza kitu kimoja, ukiweza kuwekeza kwenye ngozi basi nywele haina kitu tena kwako. Huyu akaja akasema kwamba hayo ni maneno matamu sana. Aisee, nakubaliana na hilo kwamba ngozi iking'ara vizuri nywele hazina nafasi, kwa sababu kwamba ngozi ndo kila kitu. Ukitoka ni mwendo wa lipstick tu. Ukitaka kutoka ni mwendo wa kilipstick chako tu basi. Huyu akaja akasema pia kwamba kibichwa chako kidogo mwenyewe kama mishahara ya walimu. Akaja akasema da, nimecheka kweli kweli, nilikuwa nakula mie hadi nimepaliwa. Akaja akasema pia kwamba jamani, kwani mpaka ututaje walimu? Anasema kwamba tutakupa laana shauri yako, kwa sababu kwamba nisamee dada Mange, lakini umefanana kweli na kuku kishingo kwa mbali. Au akaja akasema pia kwamba ila lile wigi usilitupe, ni nembo ya taifa. Pia akaja akasema wewe mkorofi sana, kwa sababu kwamba kama unapenda muonekano mpya wa dada Mange Kimambi, like hapa. Yakaja akasema Mange, anasemaje huyu? Anasema Mungu nifundishe kunyamaza mimi, akaweka emoji za kulia, kwa sababu kwamba napendana naturally, kwamba napendana natural. Anasema kwamba unaonekana na uhalisia wako Mange Kimambi, usivae wigi tena. Yakaja akasema kwamba maidada, maidada, vaa tu helmet lako, hatujakuzoea hivi champion. Yakaja akasema dada Mange, vaa tu lile wigi lako kwa kweli, kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba dada Mange ndo shemeji anataka ukonde hivyo au ni vile umetoa wigi? Au akaja akasema kwamba children birthday part, anasema should be always children centered. Anasema kwamba this is wonderful. Mastaa wanakuwa wanawachagulia vitu ambavyo wanataka kuvifanya kwa watoto wao, wakati watoto ndo wanatakiwa kufanya. Huyu akaja akasema mtu kama Hamisa na watu wengine ambao wana heka heka kama hizo, kwa sababu kwamba yes, anajua kumfanya mtoto afurahie pati yake, sio mzazi ndo afurahie. Hamisa anaishi kama yupo mbele vile. Okay, kwamba mtu kama Hamisa manake yeye ndo aga anawaachia watoto nachagua kila ambacho wao wanakitaka wafurahie, kama ambavyo tunaona birthday zote za Hamisa Mobetto anawapeleka watoto kwenye sehemu za kitotototo wafurahie huko. Kwa sababu kwamba wigi letu umeliacha wapi? Anasema kalivae chap. Yeye akaja akasema mwache mtu apungwe hewa. Na yeye akaja akasema mashallah, kibichwa chako kama cha Cecil Lukamba. Yakaja akasema you look so amazing, laugh out loudly. Anasema kwamba tumpe maua yake, akapendeza sana sister wa taifa. Hii mwonekano wa Tanzania tumeipenda kinoma. Huyu akaja akasema pia kwamba ila wewe ni mnafiki sana, sikuaminigi bwana. Na huyu akaja akasema sasa, umenyoa au ni nywele zimejishindilia? Huyu akaja akasema kwamba bora niachane na mume wangu kuliko kula bloko ya dada wa taifa. Haya bwana. Yakaja sasa pia kwamba you look good. It's okay kupumzika waves na wigi maidada, ila fanya rough dreads and if possible weka rangi. Anasema kwamba shemeji tayari tunaye na tunatamba naye.